Hicho kitu kama vile surprise, kumsurprise?
Hapana.
Haujawahi?
Ah ah.
Unajawahi kufikiria kabisa?
Mm.
Labda hichi kitu ambacho anakifanya madada zetu wa hapa kempo, kama ni ushauri, kama ni tamaa za pesa, labda una chochote cha kuwashauri?
Ah, mimi nawashauri tu waendelee tu kutuonyesha vitu.
Waendelee kuonyesha vitu.
Napenda sana kuona vitu vyao vinavutia.
Vinavutia.
Eh.
Kwa hiyo ukiona vile una enjoy.
Sana na enjoy yani ah. Na enjoy sana.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mwanaume wako?
Kuombana hizo video tu mimi sipendagi.
Upendagi.
Eh.
Kwa hiyo ishawahi kutokea ndio maana upendi?
Haijatokea, ila mimi sitaki, yani sitaki hata itokee. Yani asisawishike na wale watu wengine ambao wanaomba watu wao video zao za utupu, mimi sitaki.
Labda ikitokea kabisa, labda akashawishika akaingia kwenye miongoni ya watu ambao wanatamani kuona video zako, au akashawishika akamwambia kwamba anatamani kuona video zako, vipi utachukua maamuzi gani hapo?
Naachana naye.
Unaachana naye?
Mm.
Vipi, tukipenda kumfahamu wewe mchumba wako, ni mchumba wako tu au ni mzazi mwenzako mshazaa naye au moja mitatu?
Ni mchumba wangu tu.
Ni mchumba tu.
Mm.
Kwa ndo maana unaachana naye.
Eh.
Labda tungependa kufahamu zaidi kuhusu Georgina. Labda Georgina kwenye hii industry ya Vixen alianza mwaka gani?
Sasa hivi naelekea miaka 2 na miezi.
Miaka 2 na miezi.
Mm.
You know, kazi yako kwanza kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani kuanza kufanya kazi kama hii?
Mm. Sikumbuki tena.
Ukumbuki tena.
Mm.
Labda ni kitu gani kilikushawishi zaidi kufanya hii kazi?
Ni ndoto yangu mimi nilipendaga sana kwa Vixen.
Vixen.
Mm.
Yaani yupi kati ya role model wako ambao unamfuatilia sana, unatamani kuwa kama yeye au unatamani kufikia engo zake?
Paula.
Paula yupi? Paula Mario.
Mama Mara ni.
Ndo mtu ambaye anakuvutia sana.
Sana.
Na unatamani kuwa kama yeye.
Mm.
Ni vitu gani ambavyo havimshawishi Georgina kuingia kwenye mahusiano?
Hapo sijaelewa.
Haujaelewa.
Mm.
Yaani ni vitu gani havikushawishi? So kuna vitu vingi vishawishi vipo, so inakuwa kama pesa, moja mbili tatu, muonekano mwanaume nini, yaani kuna vishawishi. Ni kitu gani havikushawishi kabisa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Unajua pesa? Pesa lazima nishawishike maana mimi ni mwanamke. Lakini sio kiivo.
Lakini sio kiivo.
Mm. Ukitaka unanipa, ukitaka unaacha.
Vipi labda una chochote kitu ambacho unakijua kuhusu ndoa ya Follow Gati na Ami Queen?
Ami Queen? Ah, sijui.
Kwa hiyo uga wafuatiliaji mama?
Hapana.
Vipi labda umelionaje ile penzi jipya la Follow Gati na Ami Queen tena ni pacha mwenzake, umelionaje ile penzi?
Yule ni Ami Queen yule naye.
Ya yule anaitwa Ami Queen na Miguel, vipi umelionaje nani ile penzi lao?
Siwaelewi mimi, siwaelewi.
Hauelewi?
Ah ah. Hajaniambia chochote, yani hapo.